Haya, tufungue pale. Ngeli ya u ina maana kuwa u hutumika katika umoja na pia katika nini? Na katika wingi. Na unaweza kusema tu, si lazima useme ngeli ya u u. Unaweza kusema ngeli ya nini? U peke yake. Na nomino ambazo hupatikana katika ngeli hii ya u u ni nomino za dhahania. Yaani nyingi hata ni nomino ambazo hazihesabiki. Kwa mfano utajiri, pia kuna nini tena? Marashi, kuna muda, wasiwasi, uchoyo, ugali, uhuru. Vyote hivi viko katika ngeli ya u u. Haya, tuanze upande huu kujibu maswali. Sahisha sentensi zifuatazo. Soma sentensi na usahishe. Wino.
Wino umekwisha kwenye kalamu. Wino kwenye kalamu.
Wino imekwisha kwenye kalamu ni wino umekwisha kwenye kalamu. Usigeuze ile sentensi. Haya, twende.
Uchoyo yake imezidi. Uchoyo wake umezidi.
Uchoyo wake umezidi. Umande.
Umande imekauka nyasini. Umande umekauka nyasini.
Vizuri, umekauka nyasini.
Ninapenda wali ile imepoa. Ninapenda wali ule umepoa.
Hapana, hakuna ule uliopoa tu. Unasema uliopoa. Ninapenda wali uliopoa.
Uji umejaa kikombeni. Uji umejaa kikombeni.
Uji umejaa kikombeni ni
Uji umejaa kikombeni.
Vikombeni vizuri.
Wasiwasi alio nao ni mkubwa. Wasiwasi walio nao ni
Wasiwasi tulio nao, si alio nao, tulio nao ni mkubwa. Tulio nao wema.
Wema wao umechezwa. Wema wake umechezwa. Wema wao umechezwa.
Umechezewa, si tumeambiwa chezewa? Wema wao umechezewa vizuri. Ugali
Ungali wako una mavumbi. Ungali wao una mavumbi.
vizuri. Ugali wao una mavumbo. Ubaya.
Ubaya wake ni kunyamaza nyamaza. Ubaya wao ni kunyamaza nyamaza.
Ubaya wao ni kunyamaza nyamaza. Vizuri.